Na mtazamaji wa Faida Online TV, siku za hivi karibuni tuliripoti taarifa kutokea kwenye kijiji cha Naumbu Kaskazini kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, halmashauri ya Mtwara mkoani Mtwara. Taarifa inayomhusu mama mmoja kushambuliwa na vitu visivyojulikana vikitokea baharini, vitu virefu ambavyo vilikuwa vinafuka na moshi na moto pia vikiwa vinakuja kwa upande wake, na watu wakashikwa na taharuki mara baada ya kuweza kuona vitu hivyo, lakini viliishia kwenye nyumba ya mama huyo vikamshambulia, lakini pia vikamshambulia na mtoto wake kwa lengo la kumbeba inavyoonekana, lakini haikufanikiwa kufanya hivyo, vikaondoka na paa la nyumba hiyo na kwenda kulitupa pembezoni mwa bahari ya Hindi. Sasa leo tumerudi tena kama Faida Online TV mara baada ya kusikia taarifa kwamba inasadikika kuwa kuna vitu vilivyosababisha kutokea kwa tukio hilo, na hivyo vitu vilikuwa vimeanzia baharini, kwa maana ya kwamba huyu mama mwenye shughuli zake kubwa ni ulimaji wa mwani, na ulimaji wa mwani unafanyika baharini. Sasa kuna vitu ambavyo vilitokea huko baharini na ndivyo inavyosemekana kwamba ndio chanzo cha kutokea kwa madhila hayo. Faida Online TV tumetembelea hapa katika nyumba ambayo imepewa hifadhi na mdogo wake, kuja kuzungumza naye atuambie nini hasa anachohisi kwamba ndio sababu. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Mi Lukia Mwanya Sefu, mkazi wa Naumbu.
Yeah. Nakumbuka tulikuja hapa mara baada ya kutokea madhila yale. Tuambie hali ya sasa hivi ipoje tangu imetokea ile jambo?
Hali yangu naona yani tumboni humu muda wote yani kinakuja kichefuchefu, yani akitoki muda wote. Sasa sielewi kama nini nini kulingana na mvuto ule, make ilipotokea lile zaruba kulikuwepo na mvuto. Sasa sielewi.
Sawa, inasemekana siku moja kabla ile tukio kutokea kuna vitu uliviona baharini. Ilikuwa ni nini ulivyoenda kwenye shughuli zako za mwani?
Nilienda kwenye shughuli za mwani nikaokota kamba ya mwani wamefunga ilizi huku na huku.
Ilizi ilikuwa rangi gani?
Ilikuwepo ilizi karatasi tu nyeupe. Ila ndani humo walipopasua ilikuwepo vitu vyeusi. Sasa sielewi kama nini au nini.
Na alipaswa nani hiyo ilizi?
Walipasua tu watu, kuna kaka mmoja hivi alipasua hiyo ilizi. Tulivyo jioni yake nenda kuanua mwani nikakutana na nyoka hao wawili wakubwa kwelikweli. Wote wanatokea upande wa pwani wanaenda upande wa juu. Sasa sielewi kama ile kamba au Mungu au watu, hapo sielewi.
Au na hizo hilizi walizikatia wapi? Yaani walizichana kule kule baharini ama mlipanda nazo mlima?
Walikatia mlima kwenye barabarani. Barabara wanaopita watu, barabara kubwa. Watu wote wanapita humo.
Wakazimwaga tu.
Wakazimwaga, wakaziacha tu.
Lakini wakati wao wanachana hivyo, wewe hukushughulika na kuzigusa.
Sikuzigusa na wala sikushika tena. Baada ya kuokota ile kamba kutia kwenye kiroba, basi mwenzangu ndo akapasua na hata hiyo ilizi akapasua huyo kaka akatupa tu.
Lakini wewe ndio uliokota hiyo hilizi.
Mimi ndio nilokota hiyo ilizi.
Na wakati unaokota hukujua kwamba nini?
Sikujua kama hii kamba ina ilizi.
Okay. Kwa watu wengi hata hapa kijijini wanahisi kwamba hilo ndio tatizo, kwamba labda chanzo ni hicho. Wewe unazungumziaje?
Yani mimi kwanza kwa mizubila ile jinsi ilivyo sielewi kama ile ilizi kweli, maana kwanza vitu hivyo vikubwa ni mno. Yani siamini. Yani mimi yale majini kweli.
Watu wengine wanasema si majini, si nini.
Sababu majini wanatembea baharini alafu hawazami. Wanatembea juu kwa juu tu na ukubwa wake mno kama yani urefu wake kama kina cha mnazi. Alafu ni wakubwa mno, alafu wanatoa moto. Moto kabisa.
Okay. Na baada ya hiyo hilizi umesema siku ya pili ulikuja kuwaona nyoka. Hao nyoka ambao uliwaona ni wa kawaida ama unawachukuliaje?
Nyoka mmoja na chungo, mmoja lipili. Sijui kwa Kiswahili mnahitaji. Lipili huyu ana rangi ya njano, njano tupu, alafu ikawa na mweusi na wakubwa pita kiasi.
Okay.
Walinipakia kwenye pikipiki, yani ingekuwa kwa vaa kwenye pikipiki, la ndio bahati mzuri mimi hapa na hapa. Ndio akasimamisha, ikawa natembea kidogo kidogo, kupita kidogo, tunataka kupandisha gia kidogo, nani kupanda mlima, basi tunakutana na mwingine. Sawa, ndio maana anasema labda sijui ilizi.
Zile kwa sababu zilikuwa mbili na ndio wao hizo labda ndio.
Na ilizi mbili na nyoka wawili na wadudu hata walivyokuja wanatoka kule wawili na kila mtu anawaona. So nimeona mimi peke yangu, yani kila mtu jamii mzima wameona wadudu.
Na upana wake ni wa hao wadudu ni kama nini?
Yani upana wake kama nyumba kubwa.
Kama nyumba kubwa wote wawili. Kama nyumba kubwa, alafu na moshi wake walivyotokea upande wa Shangani, ambaye hata Shangani kule kulikuwa kuonekani mkisimama pwani, moshi mtupu.
Aise. Pamezibwa bahari yote.
Imeziba bahari yote afu inatoa moto. Na ndio maana hata watu wanasema yani kitu kile kimekuja mule afu na watoto wako mule. Mbona hawajaathirika? Mwenyezi Mungu hapa amefanya fanyaje? Kila mtu amebakia na mshangao, na hata mimi mwenyewe sijiamini mpaka hatua ya leo.
Na hakuna mtu ambaye alipata nafasi ya kuchukua hata kwa simu.
Simu kuna kaka hivi nasikia huko pwani, maana wachuuzi walikuwepo. Alichukua, lakini katika wananyanyua lile paa lile na moshi ule, lile paa haikudaka kwenye simu.
Ah?
Haijadaka kwenye simu.
Aise.
Bati lile linaenda ili make limetoka zima zima kama wote ga. Yaani linaenda hivi haikudaka kwenye simu kubwa. Mpaka linaangusha, haikudaka, haikuchukua.
Aise. Kwa hapo ni kama vile hao majini walikuwa wamegoma kuonekana. Aise.
Ndio hiyo hivyo tu.
Sawa, kwa sasa hivi hali yako ipoje ya kimazingira sasa mara baada ya kutoka pale kwako, kwa sababu nasikia umehama pale kwako?
Hali yangu yani hali yangu sasa hivi mbaya, sababu mpaka hatua ya leo sijafanya kazi yoyote. Alafu na mshangao tu. Alafu yani na mambo yangu tu naona yako ovyo, yani hata mawazo ya kufanya kazi, maana hata hali yangu naona sio mzuri.
Nasikia pia hata ndoa yako nayo imeharibika.
Imeharibika, amekimbia. Maana kwa kifupi tu amekimbia, ametukimbia, ameona hii balaa.
Anawaogopa.
Anaogopa, anakubali afya watoto na nini, ameondoka. Na kweli ameondoka, ameenda kupanga kwake.
Na mtoto ambaye siku ile alitaka kuchukuliwa ndo huyu.
Ndio huyu hapa, huyu hapa.
Ulimpambania, hongera sana.
Nilimpambania kweli kweli. Baada ya kutokea tukio ikaja na mvua. Na maana mpaka watu pale ilikuwepo hawajitambui, maana mimi mwenyewe ilikuwa sijielewi. Mpaka ilipopita ile tukio kuangalia ni vyakula vyote vimeloa. Ama hakika hali yangu sio mzuri.
Kwa hiyo vitu vyote vimekuwa vimeloa na mvua.
Vimeloa vyote.
Kwa hiyo chakula pa kuanzia huna.
Hakuna pa chakula pa kuanzia.
Okay. Sawa. Na tumeona watu wengi wamecomment sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwaomba ama wakikuomba wewe na wengine ambao wako kwenye maeneo yale muhame, kwa sababu wanasema mmekaribia sana kwenye bahari, inawezekana ikawa ndo chanzo. Wewe unazungumziaje?
Kwenye bahari wala sio tatizo, maana wazee wa zamani wanakuambia toka tumezaliwa. Toka tumezaliwa bahari hatujaliona.
Na wanaishi pembezoni mwa bahari.
Wanaishi pembezoni wa bahari, na hata nyumba yetu sisi ya babangu mzazi yuko pembeni, ambao toka wamezaliwa wanakuambia hawajaliona. Njoo kwanza mambo yale.
Kwa ndio maana wanahisi watu kwamba labda hizo hilizi.
Labda wanahisi ilizi au kama Mwenyezi Mungu tu amepanga, hapo hatuelewi, hatuwezi tukajua, Mungu ndo anajua.
Tuko na huyo mtoto ambaye unamuona naye siku ile ndo alitaka achukuliwe na hivyo vitu, lakini mamake alipambana na kwenda kumwangukia kwa juu, huku akisema kwamba natamani kama kuondoka basi waondoke wote, yeye na mtoto wake. Lakini baada ya hapo likaja kuchukuliwa paa la nyumba ambayo alikuwa anaishi, lakini mpaka sasa hivi nyumba hiyo haijarekebishwa. Lakini pia anasema mume wake ambaye alikuwa anaishi naye naye amemwacha, mwandikia talaka na amemwacha, amebaki yeye na mtoto wake na anakaa hapa kwa ndugu yake. Faida Online TV kazi yetu ni hiyo, kurudi tena kujua nini ambacho kinaendelea kama ulivyosikia, na tuseme tu sisi hatuna la ziada. Ameomba kama kuna uwezekano basi serikali msaidie kuweza kumpatia angalau makazi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema pale ahame ahame ahame, lakini sasa hana mtaji, ataanzia wapi na ataondoka kwenda wapi kwa labda ujenzi ataanzaje? Kwa hiyo ameomba serikali na wadau mbalimbali waweze kumsaidia kwa ajili ya kuweza kupata makazi, na ni mkazi na ni mzaliwa wa hapa kwenye kijiji cha Naumbu Kaskazini. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.